Kwa sababu panapikwa nitakula.
Ah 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 ah.
Ama unaona kwa sababu una pesa mimi nitakuja kuombaomba.
Sasa huko
Sasa pia mimi hapa kwako naondoka.
Alikuwa wangu sijui nitakupea nini.
Ah, yule na kwa wifi yangu wewe.
Bajiji.
Ah, Mayuga.
We, haya niambie.
Safi ndugu yangu, vipi hali?
Watoka huko wapi?
Mimi ndugu yangu nilisikia kwamba kumeshuka usimwi na mimi nikaona nishuke nipate mboga.
Kwa hivyo hakuna.
Ah, hakuna chochote.
Basi milodo yangu naileta huko. Nimesikia huko, sio kumekubwa usimu huko baharini.
Huku baharini.
Sasa acha niende nikapate kitoweo.
Ah, hakuna kitu ndugu yangu, hata ni afadhali turudi nyumbani sote.
Kwa hivyo hakuna kitu.
Ah, hakuna kitu ndugu yangu.
Mbona inakuwa bahati mbaya kama ile juzi?
Ah, si unajua sasa hivi mambo ya bahari kuna mambo mengi.
Wajua bwana Bajiji, ile juzi nikaja pale kwako nikatafuta ile shilingi 100 30.
30.
Mbona ile siku ilikuwa ya mikosi?
Mikosi kivipi?
Nakuja kwako pale, nakuja kwako Fablila, nakosa shilingi 30.
Mhm.
Nafika getini, geti nalo limeumbuka. Mtoto wangu amepotea.
Ina maana yule binti ambaye unakaa naye pale kazini?
Yule mtoto wa yule tajiri wangu, dada yake yule.
Ehe, kisha ikawaje?
Bwana fika mbwa kuta geti liko wazi, geti huyo mtoto hayupo.
Na vipi amepatikana au bado mpaka sasa?
Mpaka kwenye magazeti ndipo hayuko.
Ehe, kisha ukafanyaje ndugu yangu?
Fanyaje na kidogo biashara ingie mshahara. Yaani hapo kidogo tu nikose kazi. Hata saa hizi ninavyokuambia. Nimeamua sirudi mpaka nimpate.
Ah, pole sana. Sasa wewe ulikuwa unaelekea kumtafuta maeneo gani ama huku baharini?
Sasa pia akasema labda amemezwa na huo simu lakini yaani wasema kweli huko hakuna usimu.
Huku hakuna chochote ndugu yangu huku. Sasa
Na nilivyoona njaa wewe yani tufanye hivi. Bajiji mimi sijawahi kuiba lakini leo nafikiria kuiba.
wafikiria kuiba?
Makipata mbosha tu.
Ah.
Si unajua yule kuku ukimtoa manyoya kereng'enza.
Sasa hapo utakuwa unatafuta kesi nyingine ndugu yangu.
Fabdila.
Kule kuna kesi ya yule mtoto bado hajapatikana, na huku unatafuta kesi nyingine. Huoni kwamba ndo utakuwa unajiongezea matatizo hapo?
Na kweli na wadigo wanaroga sasa. Koko iko motumboni atwende.
Ndo nakwambia mimi.
Uma sio ng'ombe.
Zina nini?
Kwa wazo lakini kuiba.
Hebu twende zetu bana.
Wajua kulikuwa na mzozano wa Bikombo na kakaangu. Bikombo yeye anataka kakaangu na huko ako na Bajiji.
Mbona sasa?
Hata sijui yeye mwenyewe, sijui hata yeye mwenyewe alikaaje. Huko anataka kakaangu, huko anataka Bajiji. Ah, huo si ugomvi huo.
Ni ugomvi, amtafuta ugomvi yule.
Tena sana hata msichana pia ako vipi? Sijui pia ako vipi.
Yule kaka wako yule.
Ah.
Na alivyo mzuri.
Ndio hapo sasa pia mimi mwenyewe nashangaa.
Ana nini huyu?
Yule ndio msichana alikuwa anataka kakaangu na kakaangu ampendi.
Sasa kama kaka wako anipendi, wako ambao wananipenda.
Kina nani?
Eti kina nani huwajui ama wataka nikwambie?
Bajiji mwenyewe pia kupenda.
Eti anipendi. Alikwambia nipendi nina?
Wewe msichana mwenyewe kwa malaya, kila mtu amtaka, kakaangu amtaka, Bajiji amtaka.
Wasemaje? Eti mimi malaya.
Wewe malaya.
Eti mimi malaya. Na wewe ingekuwa si huyu.
Ungenifanyaje?
Ipo siku.
Wewe vipi, mbona sikuelewi?
Si wewe juzi ndio uliyesema kwamba hunihitaji tena katika maisha yako, au nimekufananisha?
Na Bajiji naye. Mimi mwenyewe hata sikuwa najua naongea nini.
Hujui unaongea nini kivipi? Wewe si juzi ndio uliyekataa kuzungumza na mimi pale njiani, au sio wewe?
Bajiji naye achana naye hayo.
Sasa niachane nayo vipi?
Mimi mwenyewe hata sijui nilishikwa na nini mpaka nakwambia hivi.
Sasa unafikiri Bikombo, hii hali itaendelea namna hii mpaka lini? Unajua kwamba mimi nimewekeza moyo wangu kwako kwa sababu najua kwamba nimepata mtu ambaye ninaweza nikaishi naye. Lakini sasa mwisho wa siku ikiwa huishiwi vioja, haya yatakuwa ni maisha ya vipi?
Nisamehe mpenzi wangu.
Ah, yule msichana ana nini?
Hata yule msichana mimi simuelewi. Hata sijui tumfanye nini mpaka asiwe anafuatilia kakaangu tena.
Kwani kupenda mtu mmoja itoshi?
Ndio hapo pia nashangaa.
Alafu yule kakako mzuri.
Najua, lakini nimepata wazo. Waonaje ukimpenda kakaangu kwa wifi yangu?
Lakini si anapendwa na yule mwingine.
Sasa mimi yule simpendi, mimi napenda wewe.
Ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Unajua kiukweli mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Lakini vitu unavyonifanyia vinanikatisha tamaa. Hebu naomba kama unanipenda kweli, hizi tabia ndogo ndogo zisizofurahisha, hebu naomba uachane nazo. Kwa sababu unapofanya jambo kama lile unanitia stress sana. Sasa ninakuwa nimepangilia vitu kichwani na wewe unavipangua. Sasa unafikiri kwa staili hii tutafika kweli?
Sawa, nimekuelewa.
Okay, basi hamna shida. Mimi hata hivyo nilikuwa nimeshamalizia. Kwa hivyo unaweza ukanifuata tukawajibika sote.
Mimi napenda wewe, uwe wifi yangu.
Kakako hawezi kubali.
Atakubali, mimi nitaenda ongea naye, najua ataelewa tu.
Mimi yule kakako huwa anampenda lakini yeye mwenyewe hanielewi.
Usijali, mimi nitaenda ongea na yeye.
Haya, sawa.
Ah, usijali.
Sawa. Akiwa wangu sijui nitakupea nini.
Ah, yule mwenyewe nafurahi kwa wifi yangu wewe. Mimi yule simpendi, namchukia. Namchukia Bikombo kama nini.
Haya, sawa, jaribu.
Mimi nitajaribu nikifika nyumbani tu nitaongea naye, na imani atakubali.
Haya, mimi nangoja jibu.
Haya, mimi nitakuja kupatia jibu, usijali.
Twende zetu.
Haya, sawa.
Safi bro, niambie.
Good.
Bana leo.
Salama labda.
Nashukuru.
Nimekuja kule kwenye geti kule lakini sija kuona pia, nimepisha sana. Nilikuwa nije na kufuoni.
Kule Mayuga mimi nilimfukuza.
Ndio.
Kwa sababu Mayuga toka hiyo siku dada yangu atoke kwa geti na huyo ndo askari na ajue alienda wapi. Mimi toka hiyo siku ndio siku nilimfukuza Mayuga. Kwa hiyo Mayuga arudi mpaka nitakapompata dada yangu.
Mbele nimekuja kupatia habari dada yako mimi.
Gani?
Fatuma ule Fatuma si unasema alipotea. Ule Fatuma mimi nimemuona kwa nyanya yake. Sasa hata mkipiga simu haingii, Fatuma yeye akata simu. Pia simu ameizima kabisa. Tushinda kuelewa, ndio nilikuwa nimekuja kupatia habari ndugu yangu mimi. Ili uweze kuelewa.
Okay. Kwa hiyo Fatuma yuko kwa nyanya yake.
Ndio. Sasa tutashinda kuelewa, ndio nilikuwa nimekuja kupatia habari mimi.
Kwa hiyo Fatuma
Ndio.
yuko kwa nyanya yake huko.
Ndio kwa nyanya.
Toka hiyo siku aliyopotea hapa.
Kabisa.
Sawa. Sasa karibu tukae kwanza.
Ah, haina shida basi.
Tujue tuongea nini.
Ndio.
Maana sawa. Mimi nitaona vile itakuwa.
Siku zote huwa nakufikiria sana uje kwenye maisha yangu, lakini mpaka kufikia sasa na imani uko kwenye himaya yangu, naamini kuwa nakupenda.
Pia mimi nilikupenda toka kitambo. Sasa inafurahi niko na wewe.
Ah, wadanganya, mbona hujaniambia toka zamani kama uko na?
Kweli nakupenda sana.
Are you sure?
Mm.
Sasa hata mimi nakupenda, nakupenda baby wangu. Sawa.
Ah,
Natamani siku moja twende kule beach tukaogelee. Unajua kuogelea?
najua sana.
Vizuri.
Mshindi.
Nikupeleke sasa kuogelea. Nikupeleke kuogelea.
Ah, nipeleke pia.
Ah, sije ukafika kule ukaniletea matatizo, ukaona mwenzangu wanywa maji tu, kumbe hujiwezi.
Siwezi. Kwanza mimi nakushinda kuogelea basi.
Oh, nishinda.